China kuna utaratibu wa sherehe nyingi sana, na mara nyingi sherehe kubwa kama Chinese New Year, sasa tunaelekea kwenye msimu wa Chinese New Year, biashara za Kichina zinafungwa kabisa, watu wanapumzika, wanakaribisha mwaka mpya. Vipi kwa India, kuna sherehe ambazo zinasababisha biashara zikasimama?
Ndio. Kwanza kabisa kwa India wana utaratibu wa mwaka. Mwaka kwao ni miaka 10, ni miezi 11. Hatuna miezi 12.
Miezi 11 kwa mwaka.
11, yes, kwa mwaka.
Okay.
Sasa Wahindi wana sherehe yao kubwa sana ambayo inaitwa Diwali.
Diwali, yes.
Diwali inasherekewa sana sana na watu ni Wahindu ambao tuseme ndio wengi sana walioko India. Kwa hiyo Diwali tunafunga, kama mwaka huu tulifunga almost 10 days. 10 days to 14 days.
Okay.
Watu they have total rest. Everything katika government, katika biashara vinakuwa vimefungwa. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tumefunga, japokuwa eneo tulilopo lina Waislamu wengi ambao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna biashara ndogo ndogo ama ile mizigo iliyokuwa inatoka viwandani ilikuwa inatufikia.
Ndio ziliendelea.
Kwa hiyo tulikuwa tumeacha kwa ajili ya kukusanya mizigo tu, lakini sio kwamba tulikuwa tuna operate kipindi cha Diwali. Kwa hiyo wanafunga siku 14, 10 mpaka 14 za Diwali.
Okay. Sasa unaweza ukawatajia labda ni kipindi gani, ni Januari au June? Yes.
Hapana, ni Novemba.